Mimi sio maskini wewe. Tena unitake radhi kabisa, mimi sio maskini wewe kwa sababu mimi sio omba omba wewe.
Yeah, mimi siamini kabisa kwamba kuna watu maskini. Tunatofautiana tu mtazamo wa akili yao.
Sijafikia level ya utajiri, naweza nikasema hivyo, wala sio maskini kwa sababu na mahitaji yangu nini nawataka natimiza.
Ona sasa, wewe mwanamke unalazimisha wewe na wanaume wawili watatu. Tangu lini, mwaka gani, rais gani anayeruhusu huo ujinga?
Usichokijua
Usichokijua utakijua.
utakijua. Marahaba, hamjambo, tuko vizuri. Habari zenu wakati huu. Hii ni QTV Tanzania. Hii ni Usichokijua Utakijua. Tuko mtaani kama kawaida, kama kawa, mada zetu ni bam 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 bam. Leo iko hivi. Je, ni vitu gani ambavyo unaviangalia kwa mtu mpaka useme huyu mtu ni maskini? Yaani kuna kitu gani ambacho mtu akiwa hana una haki ya kumuita maskini? Mi nadhani kila mtu kuna namna ambayo anatafsiri umaskini kwa yeye mwenyewe alivyo. Kuna mtu mwingine asipokuwa na gari anaitwa maskini, kuna mtu mwingine nyumba, kuna mtu mwingine furaha. Vyovyote hivyo unaweza ukawa maskini kwa kile ambacho huna wewe kama wewe. Sasa nataka tuangalie ni kitu gani ambacho ukiwa huna au mwanao akiwa hana anaweza akawa maskini. Mimi mara nyingi waga simalizi, wanamaliza wana QTV, wana Usichokijua Utakijua. Naitwa 2S aka Kantu, Kantume Kanseme, Kansingizie Kanipe. Nyuma kamera niko na Kibo, director Mawezo. Mambo wewe?
Swali kama kaa unyama mwingi.
Unyama. Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa DJ Majani, naitwa Frank Deus aka DJ Majani.
Oya, tumekutana na DJ Majani. Kuna Prefect Majani, sasa hapa tuko na DJ Majani. Mama yuko kazini, vijana wake wako kazini. Hakuna kulalamika, au sio mzee?
Ndo maana yake.
Oya, hivi ni kitu gani ambacho mtu akiwa hana unaweza kumuita maskini?
Kitu ambacho mtu hana kabisa. Binadamu aliyekamilika yani. Aliyekamilika yani, kama mimi hivi.
Yani ni sifa gani mtu ambaye anafaa kuitwa maskini akiwa hana?
Mimi labda ni mlemavu, yule ambaye mlemavu wa mikono yote miwili, kipofu, mlemavu wa mikono yote miwili au miguu yote miwili, huyu anaweza akaitwa nani maskini. Lakini kama macho yako anaona, unasikia vizuri na miguu yote inafanya kazi, viungo vyote unavyo, umaskini wewe umeona kwa unajitakia tu wewe mwenyewe yani.
Kwa hiyo mwanangu, ukiwa huna gari sio maskini wala nini?
Hamna gari si vinatafutwa tu, kwani walikuwa nao walitafutaje? Japokuwa wengi magari yao ni ya nani, ya kishirikina, huwezi kujua kila mmoja magari kazipataje. Lakini wewe ukiamua kusurvive, ukiamua kuamua mimi natafuta gari kupambana, unalipata tu gari. Wewe tu maamuzi yako yani.
Nyumba, ukiwa huna nyumba wewe sio maskini?
Ukiamua kupambana utapata tu, kila mtu na mambo yake, kila mtu wewe na mambo yake, yani maisha yako hivyo amua kujipangia tu mzee baba yani.
Wakati hujapata bado sasa.
Ukiweka nia, nikiweka nia nitapata. Mfano mimi kama mimi hapo unavyoniona mzee baba, siwezi kuja kufariki, mimi sijamiliki gari, lakini gari nitamiliki. Piga huo kwa sababu siwezi kubali nishafikisha miaka 50 afu na familia yangu huko, watoto watukose hata ile tunaenda kutembelea ndugu na familia kule. Ndugu na jamii kule, wengine majirani na nini, au jirani kapata tatizo, eti ukose hata kagari ka kuendea nani huko kutembea tembelea au kwenda kanisani Jumapili, sio kweli yani.
Sawa. Sasa
Ila kwa sasa hivi mimi sitaki kumiliki gari kwanza, ndio najitafuta kwanza.
nisikilize. Una malengo kweli, utakuja kumiliki gari whatever. Sasa hivi sasa huna gari, huna nyumba, wewe sio maskini?
Mimi sio maskini wewe. Tena unitake radhi kabisa, mimi sio maskini wewe kwa sababu mimi sio omba omba wewe. Na mtu anayeomba omba afu akiwa hana ulemavu aina yoyote, huyo anazuga, huyo ni mwizi tu. Au sio?
Jamaa anakwambia yeye ana miguu ana mikono, kwa hiyo sio maskini.
Huyo anazingua.
Mtu ambaye anaomba alafu ana kila kiungo chake, huyo ni mwizi kama wezi wengine.
Hana ulemavu.
Kwa hiyo mshikaji, unataka kusema kwamba hakuna mtu maskini?
Maskini, maskini, maskini kama narudia tena, maskini yule mlemavu. Mlemavu ndio unaweza kumuita maskini. Lakini kama wewe sio mlemavu, huwezi kujiita maskini bana. Nukazalisha wewe binadamu mwenzio bana.
Wewe una nyumba, gari, kiwanja, mke, watoto.
Mimi nyumba sina. Gari sina. Kiwanja sina. Mke yupo. Wapo.
Basi kweli mwanangu wewe sio maskini.
Amini kwamba.
Oya, mshikaji ana mke, ana watoto, lakini hana nyumba, hana gari, lakini anakuambia sio maskini. Kama sio kiburi nini? Wabongo ni viburi mno. Wabongo ni viburi mwanangu. Oya, inakuwaje mzee wangu?
Shwari vipi?
Oya, unyama.
Kama kaa.
Oya, unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Shekifu.
Shekif.
Eh.
Oya, ni kitu gani ambacho mtu akiwa hana Ana sifa za kuitwa maskini? Yaani kitu ambacho hana unaweza kumuita mtu maskini.
Labda kama kiwete hivi. Maana yule hajiwezi.
Hajiwezi. Sasa mwanangu, wewe huna gari, huna nyumba, huna biashara. Wewe sio maskini kweli mshikaji wangu?
Mi sio maskini baba yake, mi bado napambana hisi.
Kwani umaskini ni nini mwanangu?
Umaskini ndo kama hivyo, yani labda kama kiwete yule ndo hajiwezi, lakini mi ninavyotafuta hivi muda wote naweza nikatoboa.
Wewe huwezi kuita maskini.
Mi sio maskini baba.
Wakati sasa unapambana hujatoboa, tukuite nani?
Sisi unajua tena tuko kwenye level ya kawaida, lakini mpambanaji tu na yani baadaye naweza nikawa kama mtu fulani yani.
Pambanaji au? Kwa hapa katikati tuitaneje? Tusiitane maskini, tuitaneje sasa hapa?
Hivyo hivyo tu yani hali ya kawaida.
Kwamba hali ya kawaida.
Lakini
Jamaa anasema tusimuite maskini, tuiweke kama hali ya kawaida. Sasa hii hali ya kawaida ni hali gani? Yaani unataka kula pilau lakini hutaki kula, yani huna hela ya kula pilau, unakula tu ugali kwa kuforce kwa sababu ugali ndio upo. Hapa sio maskini kweli mshikaji wangu?
sio maskini kwa kweli yani. Hapo sio maskini baba.
Maanake mtu mwenye uwezo akitaka kula biriani anakula biriani kwa muda ule ambao anataka. Lakini kama huna hela inabidi ule ugali na kutaka kula ugali, hiyo tunaita hali gani?
Hiyo. Mi nachoona mimi. Yani kama mimi hapa anachokula tajiri na mimi nakula iko iko. Maana napambana nikipata 10,000 nakula kama tajiri anavyokula.
Lakini anakula kwa wakati anaotaka.
Hata mimi njaa ikiuma nakula.
Sasa unataka biriani, biriani inauzwa shilingi 10,000. Wewe una shilingi 2,000. Utakula nini?
Haiwezekani bwana, mimi 10,000 siwezi nikakosa. 50,000 na kuendelea siwezi nikakosa.
Oya, ndio vijana Mama Samia bwana. Viburi kama ninakwambia hakuna umaskini wala nini. Tajiri kama anakula chakula hicho na yeye anakula. Kwa hiyo hakuna kuitana maskini. Maskini ni mtu ambaye ana ulemavu basi. Wengine wote ni wapambanaji. Wanaweza kuwa kama hao walivyo. Kwa hiyo ili umuite mtu maskini, twende tukawasikia wengine kwamba inatakiwa awe na nini ili aitwe maskini.
Kuna mwingine ana hela hana nyumba, anapanga nyumba 300,000, 400,000. Unaona? Sasa utamuita maskini?
Hawezi.
Ndio hivyo.
Na unaweza kuwa una nyumba wewe lakini unaishi maisha ya shida kuliko yule ambaye amepanga.
Inawezekana. Ni wewe tu unaishije, umeamua uishi maisha aina gani?
Sasa hawa watu ambao wanawaita watu maskini, mtu hana hata laki kwenye benki lakini anawaita watu maskini, kuna neno gani kwao?
Ni maneno tu ya kuongea, lakini kuwa uko una hata kama una shilingi 10,000 mfukoni, huwezi kuwa kusema wewe ni maskini. Ni kukosa, ni kipato tu labda kimepungua hivyo. Lakini usema mimi ni maskini, maskini kwa wewe ni kiwete? Hapana. Wewe una ulemavu wowote. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo.
Bwana Faza kaongea vizuri sana, akasema kwamba unategemea ni umaskini wa aina gani. Mtu anaweza akawa na nyumba lakini ni ya urithi, hana hata mia, huyu ni maskini. Mtu anaweza kawa ana pesa lakini hajajenga, amepanga. Mtu akawa ana pesa lakini hana gari. Kwa hiyo umaskini ni namna unavyo utafsiri wewe. Tunaishi kwa vipato, hatuwezi kulingana vipato. Ili tubalance, nchi itwe nchi au dunia itwe dunia, lazima tubalance. Mtu ambaye anategemea familia yake, taasisi, watu wengine kuendesha maisha yake, huyo ndio maskini. Sivyo baba ulivyosema?
Ndio hivyo hivyo.
Kazi njema baba.
Asante.
Naitwa Tuwe Simba, tuko mtaani. Mambo vipi?
Fresh habari.
Fresh bwana, unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Vincent Masanyiwa.
Vincent?
Masanyiwa.
Hapa ni ofisini kwako?
Hapana, mimi ni fundi tu.
Wewe ni fundi.
Yes.
Bwana ndugu yangu, ni kitu gani ambacho mtu akiwa hana unaweza kumuita maskini?
Mimi kwa mtazamo wangu nadhani mtu hadi kuitwa maskini, mi cha kwanza kabisa kama hana akili timamu. Yeah, kama hana akili timamu hawezi kuamua mambo na kuchanganua mambo, huyo unaweza kumwita kwangu ni maskini. Lakini kama Mungu amemuumba mwanadamu akampa akili, tayari ni mtaji. Akili ni mtaji wa kwanza. Ya, kwa sababu ukiwa na akili unaweza ukatumia akili hiyo Mungu aliyokupa ukaweza kujikwamua kwenye maisha. Ya, kwa hiyo mimi kigezo cha kwanza kabisa labda kama mtu ambaye hana akili timamu, kwa maana naweza kumuita maskini, lakini binadamu wote mwenye akili sio maskini brother. Yeah, sio maskini. Mtaji wa kwanza ni Mungu ambaye ameweka ndani yake. Kwa hiyo kila mtu ana kitu tofauti katika dunia hii ambacho cha kipekee Mungu amekiweka ndani. Sasa ni namna tu ya kujitambua kwamba yeye ni kitu gani amepewa na Mungu aweze kukitumia ili aweze kupata kipato. Yeah, ndio maana unaona watu wengi, wengine mafundi, wengine walimu, Wengine wanafanya, ndio maana unaona dunia inapendeza. Yeah, yani dunia inapendeza kwa sababu watu mbalimbali ambao Mungu ameweka karama ndani yao. Unaona magari yanatengenezwa mazuri, ndege zinapaa angani. Ni akili ambayo Mungu ameweka kwa wanadamu, kwa sababu mtaji wa kwanza ni akili. Ya Mungu kawekeza maarifa kwa wanadamu. Ya naweza kufanya kwa sehemu kama Mungu kwa sehemu, kila mtu anacho kitu hicho. Ndio maana unanihoji hapo wewe, maarifa Mungu amekupa hayo. Sio wewe ukasema kwamba ni elimu, ni Mungu tu ameweka wewe, ndio maana umepata naye maarifa kuhoji kama hilo. Lakini mimi siamini kama kuna mtu maskini. Ya, labda tu ambaye hana akili timamu.
Bwana brother ameongea vizuri sana. Anasema kwamba ukiwa una akili wewe sio maskini, ila kama huna akili ndio mtu ambaye anaweza kumtafsiri kama maskini. Brother, watu wengi wanaamini kwamba mtu akiwa hana gari ni maskini au nyumba.
Hapana, hapana, hapana. Hivyo ni vitu ambavyo vinatafutwa, vipo. Ya, hivyo ni vitu ambavyo vinatafutwa tu, kwamba sio kwamba gari ndio inakupa sifa kwa maskini, kukosa gari au kukosa nyumba ndio kwamba maskini, hapana. Ile unapopata kile kipato chako unakula kwa siku, unakula, unaamka, unatembea, wewe uko fresh, kama afya njema unayo, unaona, kama una afya njema tayari, tuseme tu ni mtaji tosha kabisa brother. Yeah, mimi siamini kabisa kwamba kuna watu maskini. Tunatofautiana tu mtazamo wa akili. Yeah. Ukiwa na akili unaweza ukafanya mambo mazuri tu na mpaka dunia ikashangaa kabisa. Sisi ni mafundi tu kwa hapo, unaona? Yeah, ni Mungu kaweka ndani yetu maarifa hayo tunatumia, basi tunapata pesa.
Kwa hiyo ina maana labda tunatafsiri vibaya umaskini.
Tunatafasiri vibaya kabisa yani. Tunatafasiri vibaya.
Tunaamini mtu akiwa na magari, akiwa na nyumba kali,
Hapana, nyumba kali na hizo ni zawadi tu ambazo zipo kwa kutumia akili yako vizuri, kutafuta pesa kwa njia halali, unapata tu. Hamna mtu aliyezaliwa maskini brother. Mimi naamini wewe, naamini na watu wengi wanalaumu kwamba mimi analaumu familia kwamba nimetoka katika familia maskini. Mimi nasema hivi, yani kama wewe umezaliwa ukatoka duniani ukawekwa duniani wazazi wako, haina haja ya kumlaumu mzazi kwamba kashamaliza.
kashamaliza stori yake.
Sasa wewe ukifa maskini ndio mwenye matatizo. Yeah, ndio mwenye matatizo. Ukifa maskini ndio mwenye matatizo, unapambana. Sasa wewe tuko dunia tunakubali mazingira wazazi. Na wasio kwamba kwa maskini walikuwa na mashamba, wana mifugo. Mimi natoka kanda ya Ziwa. Wafugaji kule, uvuvi. Unaendelea upo, ila tusema tu maisha, yani tuseme dunia ime advance sasa hivi. Kwa hiyo sehemu tulikuwa tunalima sasa hivi sio mashamba tena, ni makazi ya watu. Kwa hiyo tunashukuru mji unapanuka. Sasa ukang'ang'ania kilimo tu hapana, kuna ziwa kule. Twenda kuvua, utapata, utauza, watu watahitaji mboga, hawezi kwenda kuvua. Wewe ukiwa na maarifa hayo tena tu, mtaji wa kwanza ni ndoano tu, kwenda ziwani, unatoa samaki, unaenda kuwauzia watu, unapata pesa.
Ndio akili unazosema hiyo.
Ndio akili sasa. Sasa haya mafanikio tuseme sio maskini, mafanikio sasa. Yeah, tunatoa mtu ananunua gari, yani mafanikio ya kutumia akili sasa.
Ambazo ni riziki, ambazo pia riziki hazilingani.
Yes, hazilingani sasa. Kwa hiyo mtu ana gari, mwingine magari matatu, mwingine manne, mwingine hana. Lakini kwenda na kotakiwa kwenda atafika. Sio kwamba tumie gari. Kwa hiyo bana, labda tu nitafasiri tu mbovu ambao watu wanayo. Mimi siamini kabisa kama duniani kuna mtu maskini, hapana. Yaani kama mtu anaamka yuko fresh akili, huyo sio maskini brother.
Asante sana
Nashukuru sana. Si ni nani au GTV?
QTV Tanzania.
QTV Tanzania. Basi haina shida, nashukuru sana jamani. Karibuni mtundike na sofa huko.
Basi hapo. Bado tuenda tukaone sofa.
Karibuni.
Tuende kwa Wanyamwezi kwanza. Kwanza njoo huku. Unajua kuna kiwandani huku ndani.
Na showroom, tupite huko.
Kuna kiwandani afu kuna showroom.
Tunaenda kwa bosi.
Bosi.
Kama unataka kuongea naye mbili matatu.
Bwana panaitwaje hapa?
Hapa panaitwa Face Furniture.
Face Furniture. Sofa za kwenda. Kwa inakuwaje? Mbona Mnyamwezi anajipongeza kwanza hapa. Kwa hiyo inakuwaje mzee?
Poa, vipi?
Kazi na dawa au sio?
Kama kawaida.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Mr. Newton.
Mr. Neutron. Hivi unajua maana neutron?
Hilo jina alinipa babu, wewe sijajua.
Babu yako ana asili ya uzungu, manake hilo jina unajua lina unyama sana mwanangu.
Najua.
Yaani neutron, yani neutron mtu fulani hivi, yani genius. Hivi unajua ni mwana alikuwa genius.
Ni kweli kabisa.
Sema na wewe naona. Maana na wewe mwenyewe una si unatengeneza vitu.
Mimi niko kwenye ujiniazi wangu hapa.
Yaani mtu yote ambaye anaweza kuzalisha kitu kikaonekana, huyo ni genius.
Kama kawaida. Sawa sawa.
Sasa mwanangu, hivi ni vitu gani mtu ambavyo akiwa hana unaweza kumuita maskini?
Vitu ambavyo hana mtu maskini au neno maskini au mtu
Mtu yani umwamba sasa kile ukimwangalia mshikaji, unaweza kusimama mbele za watu ukasema oya, mwenetu maskini.
ni mtu ambaye anakosa labda mahitaji maalum.
Ikiwa chakula, mavazi, makazi pia.
Ndio. Ndio. Ukiwa na hivi vyote,
Ukiwa navyo hivyo maisha yanaenda vizuri.
kama huna gari wewe sio maskini.
Sio maskini.
Kama huna nyumba wewe sio maskini.
Sio maskini.
Serious? Mbona kuna wana shikaji maskini wale wanakaa huko kwa maskini huko, matajiri wako sehemu fulani na sehemu fulani, maskini matajiri wanaishi Masaki sio wapi. Hizo hujawahi kukutana nazo hizo?
Hizo ni uelewa wa mtu. Ni uelewa wa mtu.
Kwako wewe sasa.
Kwangu mimi mtu ambaye anaishi yani akapata mahitaji muhimu yote, huyo tayari ni tajiri. Na ukiwa na afya njema na kazi zako kama hivi, mimi nafanya kazi zangu, maisha yanaenda, watoto wangu nyumbani wanakula, wanavaa vizuri, tayari ni mtu ambaye tayari ninajiweza. Yaani asiyejiweza kabisa huyo ndo maskini. Lakini mimi najiweza, naweza kumudu mahitaji yangu yote. Mimi ni tajiri.
Bwana umetisha sana.
Tunapishana kwenye kipato nafikiri. Kuna mwingine anakuwa na milioni 10, mwingine ana milioni 1, mwingine ana milioni 100. Hicho tu ndo tunachotofautiana.
Lakini mwenye milioni 100 hawezi kumwambia mwenye milioni 2 kama ni maskini.
Hauwezi ukaniita maskini.
Sababu hunilishi, humvishi.
Unilishi, univalishi na nina afya yangu.
Anahitaji maskini sana.
Utanihitaje maskini?
Bwana jamaa anakuambia vitu vitatu tu: kula, pakulala na mavazi. Wewe sio maskini. Kama unafanya kazi zako, unajipatia kipato, wewe sio maskini. Kwa hiyo umaskini nafikiri ni namna ambavyo tunatafsiri, lakini tunapishana kwenye vipato. Ukiwa na milioni 100, kuna mwingine ana milioni 200. Ukiwa na milioni 10, kuna ambaye ana milioni 20. Ukiwa na milioni 1, kuna mwenye milioni 2. Kwa hiyo tunapishana kwenye vipato, lakini kuitana maskini, tunafika mbali sana. Mtu anakula, analala, anavaa, watoto wake wanaenda shule, anajishughulisha kama hivi, unamhitaji maskini sasa. Ila akiwa tegemezi ndio maskini, na tegemezi wa kujitakia. Je, kama mtu ana kila kitu, ana uwezo wa kufanya kazi, ana sio kilema sio nini, alafu anaomba, huyu tunamhitaji?
Yaani ana kila kitu, alafu anaomba.
Lakini ana
Ni mtu asiyejitambua.
huyu hajitambui.
Najitambue.
Oya mwanangu, unajitambua? Au wewe na yeye ndio wale bosi? Kuna buku mbili hapo. Oya mshua, kuna ugali la mboga hakuna. Sasa mboga tutafanyaje mwanangu? Piga kazi wewe sio maskini. Wewe ni hujitambui. Asante mwanangu.
Amen.
Poa. Oi oi oi, tuko ofisini. Ah, hebu zungumza kidogo. Jamaa anacheka anasema, "Oya hebu nenda kwa mtu fulani huko." Wewe mbona umekaa kikamera kabisa mwanangu? Wasalimie tu QTV, mambo vipi mzee?
Poa kaka.
Oya, wewe ni maskini au ni tajiri?
Yeah?
Wewe ni maskini au ni tajiri?
Mimi
Eh. Au si niambie ujijui uko wapi? Eh.
ni mtu ambaye nipo kati, bado sija tajiri wala bado sijajipata, niseme najitafuta bado.
Au unajitafuta. Mwanangu umepotea?
Sio kupotea, yani kwamba sijafikia level ya utajiri, naweza nikasema hivyo, wala sio maskini kwa sababu na mahitaji yangu nini nawataka natimiza.
Eh. Uko katikati hapo.
Yeah.
Una demu baba?
Na mke na mtoto mmoja.
Au una mke na mtoto mmoja? Ah, hongera sana.
Bless kaka.
Una kiwanja?
Hapana.
Ah, lakini unapanga kununua kiwanja.
Niko mbioni.
Kwa mbioni. Mwanangu pambana mwanangu. Basi waambie wale ambao wanahisi kwamba utajiri ni nyumba, gari, na ambaye hana hivyo vitu ni maskini.
Poa kaka.
Mwambie kitu.
Wewe huwezi ukawa una nyumba, gari ukajihisi ni maskini. Hapana, kwa sababu sisi binadamu tunapishana level. Unaweza ukawa una mahitaji yako yote unayapata, unayatimiza kwa wakati, unaishi vizuri, unakula vizuri. Wewe sio maskini. Wewe utakuwa maskini.
Oya, nilichogundua hii nchi bwana, tuko kwenye uchumi wa kati. Maanake watu wote wanakuambia niko hapa katikati hapa. Yaani sio maskini sio tajiri, niko humu katikati humu. Wewe bwana, jamhuri inabidi mliangalie kwa mara ya pili, tuko uchumi wa kati kwa sababu raia ndio hawa, sio maskini. Yaani kwamba kuna namna kwanza inabidi mbadilishe. Sio kwamba ukiwa na vitu fulani ndio kwa tajiri. Sisi tunaamini kwamba tukiwa na vitu vitatu ni matajiri, na wengine wanaamini kwamba ukiwa na akili timamu tu wewe ni tajiri, na wengine wanaamini kwamba ukiwa unatoka tu huombi wewe ni tajiri. Kipi ni kipi? Bado tuko mtaani. Naitwa 2S. Kibo twenzetu. Oh, inakuwaje mzee? Godi.
Good.
Bwana unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Isaya.
Faisali.
Isaya.
Faisali.
Isaya, Isaya.
Ah, Isaya.
Ndio.
Isaya, maskini ni mtu wa namna gani?
Maskini hamna mtu maskini.
Serious?
Yeah.
Ah baba. Mpaka unaniacha na kaza. Hakuna mtu maskini kivipi ndugu yangu, na kati kuna matajiri kina Niko huko na QTV, hawa ndio matajiri bro.
Ndio tumetofautiana tu. Lakini maskini hamna. Unapotoka unajishughulisha, unapata riziki, unamshukuru Mungu. Ndio naamini hivyo.
Kwa hiyo ukiwa huna nyumba, huna gari, huli unachokitaka, bado unaamini wewe sio maskini?
Mimi sio maskini kwa sababu najishughulisha, hayo mengine yatakuja baadaye.
Sawa, unajishughulisha lakini bado hujapata. Sasa
Sasa ndio kama kutofautiana tu kwamba aliyopata iko mbele na ambaye iko nyuma bado hajafanikiwa. Kwa hiyo naamini kwamba nitafanikiwa mbeleni.
maskini kwako wewe ni nani sasa? Yaani kwa hiyo hakuna maskini za maana mpaka serikalini kuna watu wa maskini, yani wanatambulika kabisa bwana, hili ni kundi la watu maskini. Wapo. Wewe maskini, kwa hiyo unataka kuniambia kwenye nchi hakuna maskini?
Mimi siamini kwa sababu mimi najua kabisa kwamba ni kutofautiana tu uchumi.
Eh bwana, huyu jamaa akatisha. Yeye hataki kusikia kabisa. Anasema nchi hakuna maskini, tunatofautiana tu uchumi. Yaani kama uchumi wako ni wa $1 bwana, komaa tu, lakini wewe sio maskini. Unatakiwa uendelee kuwa hivyo. Kwa hiyo ambaye uchumi wake ni mdogo asijisikie vibaya, endelee kuwepo tu hapo hapo.
Aendelee kuamini Mungu kwamba akiwa anajishughulisha na kutafuta, apambane atapata.
Unahisi uko kwenye uchumi gani, wa chini au wa katikati au tajiri?
Akiuhalisia kwamba niko tu kawaida, kwamba kile ninachopata nashukuru Mungu.
Uko katikati.
Niko katikati.
Uko uchumi wa kati. Wa bongo umeona uchumi wa kati? Achukua hii hapa. Umetisha. Umetisha. Njoo madam. Anakuwaje mzee?
Shwari shwari baba.
Unyama?
Unyama mwingi wanangu.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Waziri, jina maarufu Mango.
Tusimame kwenye waziri kwa sababu waziri ni cheo kikubwa sana. Waziri anakuwa kabisa na wizara yake.
Ah, okay.
Bwana waziri, usiokuwa na wizara maalum, maskini kwako wewe anatakiwa asiwe na nini ili awe maskini?
Maskini ni mtu mwenye kipato cha chini.
Kipato cha chini.
Ya.
Kipato gani? Kama kipato cha namna gani?
Yaani kwa kifupi mimi uelewa wangu, asilimia kubwa kwanza hana uhakika yani. Hana uhakika. Ya, anapoamka yeye hana uhakika kwamba anaelekea wapi, anaishia wapi. Ya.
Hii hapa mwanangu.
Kwa sababu haelewi bado hajakuwa na uhakika wa maisha yake.
Yaani yeye anajisikia kula wali lakini wali upatikani, anapiga ugali.
Ndio.
Anamtaka mwanamke fulani mzuri lakini hawezi kumpata, ibidi awe na mwanamke ambaye nafsi yake haimpendi lakini ndio yupo naye sasa, ndio anampata, ndio anapatikana kwa maisha yake.
Ndio.
Huyo ndo maskini.
Ya.
Ba jamaa kanyosha. Asema maskini mtu ambaye hana uhakika. Asubuhi akiamka hajui anaishia wapi. Kwa hiyo yeye anataka kula biriani lakini nyumbani kuna viazi mbatata, ibidi aishi navyo hivyo.
Kabisa.
Huyo ndo maskini.
Ndio.
Anataka kuvaa suti lakini hana hela za suti.
Lakini haiwezekani ya.
Sasa kuna wana wanasema eti hakunaga maskini.
Hapana. Hao ni waongo.
Maskini yupo.
Maskini yupo.
Wewe ukiwa huna gari, huna nyumba,
Kuna vile kuna ule uhitaji ambao unahitaji kuwa nao lakini unaukosa. Huo ni umaskini.
unafanya tu mradi inakulazimu.
Ya, ndio.
Tufanyeje mwanangu sasa ili tuepukane na umaskini?
Ni hali ya kupambana tu, ni hali ya kupambana kimaisha ili uweze kuinuka angalau hata kidogo ya kitu ambacho unachokihitaji uweze kukipata angalau sio kwa wingi, ila hata kwa ule uchache inatosha.
Uchache. Wapo ni kama nani hapa?
Mimi ni fundi, ndio.
Ni fundi. Unatengeneza sofa.
Ya.
Hivi sofa inachukua muda gani kuisha kabisa?
Inategemea na design. Kuna design ambayo ya siku moja, ingine siku mbili, ingine hadi wiki. Kwa hiyo inategemea, zinatofautiana.
Kwa mtu kama analipa hela yake yote, kaachiwa material kila kitu, ile sofa ya juu kabisa ambao muundo wake na mambo mengi, inaweza kuchukua muda gani?
Ndio. Ndio. Yeah. Inachukua wiki.
Wiki.
Ndio.
Poa mwanangu. Kwa jamaa kanyosha. Anasema kusema hakuna umaskini ni kujidanganya. Umaskini upo. Wewe unataka kula pilau lakini ukala ugali siku hiyo, jua wewe ni maskini. Uko na mwanamke ambaye hujui kufurahishwa naye lakini ndio demu wako, unakomaa kuendelea kuwa naye, wewe ni maskini bro. Unapenda kuvaa suti Lakini bado unakomaa na majinzi kwa sababu huna uwezo wa kununua suti, wewe ni maskini. Maskini mtu ambaye hana uhakika. Asubuhi unaamka unamwomba Mungu, utakachokipata ndio unaishi nacho, wewe ni maskini. Kukataa kwamba hakuna umaskini ni kukataa kupambana. Lazima ukubali kwamba hii level uliokuwa nayo sio nzuri. Hii level ni level fulani hivi ya manyanyaso. Wewe daladala inapita imejaa, bado unapanda tu bro, uone hata pa kusimama unasema eti wewe sio maskini. Ah, watu wana request bro. Twenzetu, mambo vipi?
Fresh aise.
Uko poa?
Niko poa amani.
Eh bwana, kwako maskini ni mtu aina gani?
Maskini. Maskini ni mtu asiyejishughulisha na kazi yoyote.
Kama unajishughulisha na kazi yote wewe ni tajiri.
We ni tajiri.
Kama huna gari, huna nyumba.
Kama una gari, una nyumba, lakini kazi unafanya pesa unapata, we ni tajiri. Tajiri sio nyumba wala gari.
Oya, jamaa nakwambia tajiri sio nyumba wala gari. Kama unajishughulisha wewe sio maskini. Wanaosema sasa maskini ni wale ambao hawana nyumba, hawaishi maeneo fulani fulani, wape neno moja.
Au bwana, umaskini ni mtu yani asiyejishughulisha, yeye ndo anaweza akasema yeye ni maskini. Lakini kama una mikono, una miguu, unaweza kufanya kazi, wewe sio maskini, wewe ni tajiri.
Kuna dalili gani ya umaskini?
Dalili ya umaskini ni uvivu.
Moja tu. Uvivu.
Huo basi.
E bwana, dalili moja wapo kubwa ya umaskini ni uvivu.
Chiku, mambo?
Poa shoga yangu, mzima?
Mzima, sijui wewe.
Mimi niko poa shoga yangu.
Shemeji yetu mzima?
Mzima, yupo huko ndani.
Amsalimie.
Haya, usijali sana, sisi tunafuafua hapa tena minguo.
Haya shoga yangu, bye.
Haya.
Haya.
Wewe mwanamke naona umeanza kuwa shetani wewe. Wewe si ulikuwa unajua hata kutumia hizi smartphone? Eh? Nimekutoa huko kijijini kwenu hujui kutumia kitu chochote, leo hii unaanza kujifanya sasa kwamba umekuwa shetani wewe. Eh?
Sasa mume wangu nini makelele mtaani hapa mchana wote tunaanza kupigizana kelele.
Makelele kitu gani? Wewe hii message unaiona ya kawaida wewe. Bosi Hamisa anakutumiaje message eti bye I love you mke wangu? Wewe umeolewa na wanaume wangapi?
Sasa mume wangu umeanza. Sasa mume wangu hiyo message hapo ina tatizo gani mpaka ikufanye tuanze kupigizana kelele sasa hivi?
Mke wangu, lakini kumbuka mimi nimekutoa kijijini kule, ngozi ulikuwa huna kabisa, maskini wa Mungu. Sasa hivi ngozi inang'aa kama ngozi ya konokono, lakini unaanza kuniwekea kejeli mimi.
Yaani mume wangu tatizo lako wewe una wivu, yani wivu ambao hauna mipaka.
Nishakwambia kitu kimoja, mimi ndo nimekutoa kijijini kule kwenu kule. Umekuja hapa na sura ina magambala hivi. Sasa hivi unawaka, unang'aa, ngozi imekuwa laini kama ngozi ya konokono, unajiona kwamba wewe ni mwanamke sasa kama malaika. Si ndio hivyo?
Yaani unataka kunitafuta sasa mchana wote huu unataka tujaziane watu hapa kisa vitu vyako vya kijinga si eti?
Tujaziane watu vipi? Wewe nishakwambia kabisa kwamba mimi ndo mume wako hapa nakuleta mjini, usiangalie wanaume wengine. Sasa kwa nini si umeanza kuwazoea watu wengine?
Sasa
Wewe kijijini wewe si ulikuwa unaenda kwenye sikukuu na anda wewe. Kama nisingekusamini mimi nikakuleta hapa mjini, ungekuwa hivyo, ungeng'aa hivyo, umeng'aa kama una ngozi kama nani, ngozi ya konokono, alafu leo hii unaanza kuniletea nini nini? Wewe nitakupasua wewe mwanamke, umeanza kunipanda kichwani.
hivi mbona unapenda kukuza mambo hivyo? Hivi mume wangu wewe una mawivu ya kijinga kabisa. Message hiyo ya kawaida kabisa hivi nini?
Kila siku nakwambia mheshimu mume wako. Eh? Angalia sasa. Yaani wanawake inatakiwa mtuheshimu sisi wanaume ambao tunawatoa kijijini na kuwaleta mjini na alafu tunawatunza. Ona sasa, wewe mwanamke unalazimisha wewe na wanaume wawili watatu. Tangu lini, mwaka gani, rais gani anayeruhusu huo ujinga?
Usichokijua
Usichokijua.
utakijua.
Utakijua.